Yes, mambo vipi mtazamaji wa 96 Link, karibu ni kuunganishe mleta Abubakar mwana Juma Juma Abubakar mbele ya kamera hajathecledible, mchambuzi nambari moja wa burudani Tanzania. Kama kaa Tuko vizuri, Vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye kiwanda kizima cha burudani.
Shwari tuje. Baridi.
Tunaanza na story ya Rayvanny Vanny Boy. Of course juzi ameteka kiwanda kizima cha burudani mpaka watu kasahau kabisa kama kuna story za Irani sijui na Israel huko Marekani. Msanii wake bwana Mac Voice ameenda kwenye moja kati ya kituo cha radio hapa nchini, amezungumza vingi sana kuhusiana na lebo ya Next Level Music. Moja kati ya majambo ambayo alizungumza ni kuhusiana na yeye kulala studio, au sio bana? So hilo jambo pia lime take over, kila mtu analizungumzia. Kwa nini msanii kwenye lebo kubwa kama Next Level and then kwa maelezo yake analala studio? Nadhani wasanii wetu wanafeli wapi kwenye kumanage wasanii?
Inaweza isiwe kwenye kufeli wala nini, ila ni contract. Jana nilizungumza mtandao mzima, una roho mbaya, natukanwa sana. It's okay, mimi nimechagua kuwa wanyosha waelewe, watu wasiongee kwa miemko, wasikilize logic.
Ndio.
Nilichoongea mimi jana ndicho ameongea Liza, kaongea pia Bob Maneke.
Ndio.
Kabla ya kuanza kumjaji Rayvanny, sitaki kumtetea Vanny Boy kwamba yuko sahihi, lakini mimi sio muumini wa kuhukumu mtu baada ya kusikiliza upande mmoja, kabla ya kusikiliza upande wa pili. Msema kweli mshindi siku zote. Huwezi jua ni vitu gani vilikuwa viko behind kati ya Rayvanny pamoja na Mac Voice. Kwa hiyo ukija mtu ukiwa una shout kwa sababu msanii ametia huruma kwenye jamii ni kosa. Kwenye utangazaji pia, kwenye taaluma yetu ndo haitaki kabisa balance story. Unless otherwise labda source asilete ushirikiano, lakini before just come. Sasa iko hivi, mimi Mac Voice si namhurumia kibinadamu, lakini kakosea.
Kwa nini?
Ana makosa makubwa, na nilimwambia jana kwenye Flavor, msanii yoyote, na hii nimekuwa nikiimba sana kwenye chambuzi zangu, msanii usikubali kusaini contract ambayo hujaijua. Usisaini contract wewe, tumia wanasheria, kwa sababu kuna vifungu vya sheria wewe huvijui. Unaambiwa kutoka sio kulipa mamilioni mangapi. Kuna msanii mimi nimepewa taarifa alikataa pepa ya WCB, na ni wa kawaida tu ambaye tunamjua sisi tuko naye. Kakataa pepa kwa sababu anaona vigezo vile yeye vinambana. Sasa tungepata wasanii wa namna hii majasiri, nadhani tungefika mbali sana. Divorce analalamika, anasema kwamba mama yake anaumwa, pesa.
Mac Voice huyo.
Mac Voice, bwana, hao wawili wananichanganya. Mac Voice analalamika, yupo kwenye record label, mama yake anaumwa, pesa anamuomba bosi wake akamtibie milioni 1 sio 800,000, ndugu ameichanga 200,000, hampi. Issue ya msanii kutibiwa, kutibia familia ya msanii wake ilikuwepo kwenye contract. Unapofanya kazi na msanii ama kwenye record label yoyote, vitu vinapangwa hivi kwamba wewe bwana, sisi tutasimamia A B C D B C D E F. Swala yeye kulala nje kwenye contract inaeleza kwamba msanii huyu anatakiwa agharamikiwe makazi mbali na kusimamiwa mziki wake, au ndo tumekariri kwa sababu WCB wanafanya hivi, basi hata Rayvanny anatakiwa afanye hivi? Watu mawazo yao finyu, wanakariri, ila sio uhalisia. Ukitaka uhalisia, kasome contract, mkataba unazungumza nini.
Ndio.
Diamond na WCB walikuja na mfumo wao, mikataba yao ya kuwapa wasanii nyumba, kuwapa wasanii magari, kuwapa wasanii asilimia 40, na unaanza kupata pesa recent hata kama hujarudisha pesa. Kinachotokea ni kwamba wasanii wana record label nyingi, mfano anasema mimi sijawahi kuingiza hata shilingi 10, hajawahi kunipa income yoyote. Unasainiwa, msanii kusainiwa, watu wanawekeza pesa. Zikishawekezwa pesa, kuna hiyo mfano hiyo asilimia 60 kwa 40. Asilimia 40 anachukua msanii, 60 inaenda kwenye record label. Utaratibu wa record label duniani kote, msanii hautopewa asilimia 40 mpaka urudishe ile investment ambayo imewekwa kwako. Kama kuna milioni 100 imewekezwa kwenye kukutambulisha, kuandaa venue, sijui kuandaa tukio, kuwaita waandishi wa habari, gharama zile zote unazimaliza, alafu unaanza kulipwa asilimia yako 40. Sasa kama msanii amesainiwa kwenye record label, Hajarudisha hata ile investment ambayo imewekwa. Unataka ulipwe pesa ya nini? Unasema umeiona dola elfu 30 kwenye mtandao, Kwenye dashboard.
30,000. Dashboard.
Hiyo dola 30,000 kwa watu walivyoinvest kwako wewe imevuka matarajio. Usikute dola, ndio maana jamaa anakuambia kwamba mimi katika pengine mtu ambaye umenipa hasara ni wewe. Ile dola 30,000 umeiona imeingia, investment yake unajua ni kiasi gani? Wasanii wengi wanaendeshwa na njaa na miemko, na ndio kilichomposti pia kilichomcost Mac Voice. Kwa ukiniuliza mimi, Mac Voice alipe milioni 100 atoke Next Level. Wengine wajifunze kupitia Mac Voice. Wanasema kutojua sheria sio sababu ya wewe kuvunja sheria, utahukumiwa tu. Huruma sio malezi, ni biashara. Soggy namsikia anasema kwamba kwanza anavyosimuliwa yuko emotional, kwamba yeye ameamini yani upande mmoja, ah, hili swala mimi nitalimaliza na hili ni la kumpigia simu sijui kiongozi fulani. Tukienda hivyo tunaua game. Huu sio mziki wa miaka 80 mzee. Mziki ni biashara, watu wanaendesha magari mazuri, wanajenga nyumba nzuri, wanaweka investment, na kwa mtindo huu tutawakimbiza investors kwenye eneo la mziki, sio tu Bongo, hata mataifa ya nje watu wanaona Tuju. Bongo wasanii wao ni watu wa kulialia, kila unapotoka wanaonekana wao wanaonewa, wakilalamika, wakionewa huruma, viongozi wanaingilia kati ama serikali inaingilia kati. Yule investor hela yake inapotea kwa sababu ya heshima ya kiongozi, anamwacha. Vipi kuhusu hela yangu ambayo mimi nimetia? Sometimes hizi record labels zinasaini watu wavivu, anategemea kila kitu iendeshwe lebo. Wanasaini watu wengine wajeuri kuna wakati, na ndio maana utaratibu mzuri ni wa kusubiria. After time unamsoma msanii, ukishamjua tabia yake mtoe, unless otherwise. Ndio hizo sasa mambo ya kina Mac Voice pamoja na Rayvanny. Narudia, sisemi Rayvanny amefanya kitu kizuri sana, hapana. Inawezekana na makosa yake, lakini mimi mtu wa kwanza ambaye namlaumu amekosea ni Mac Voice. Contract yake inasemaje? Anasema yeye amesaini contract bila hata wanasheria, bila wazazi. Uko sawa? Wasanii wa aina hii wengi wanakuwa na haraka ya mafanikio. Ukiwa na haraka ya mafanikio unafeli. Kwa hiyo hivyo, amini Mac Voice asitiatie huruma kuingiza wazazi, mama alikuwa anaumwa. Obvious, matatizo kila mtu anayo, kila mtu tu anayo. Hata mimi nikikwambia kwangu hapa utashangaa. Lakini je, mkataba wa Next Level na Mac Voice unasema mama yake Mac Voice akiumwa Rayvanny amhudumie? Kwamba Next Level inatakiwa ihudumie na familia ya msanii aliyosainiwa. Next Level inapaswa imnunulie gari msanii aliyesainiwa. Next Level inapaswa impangie nyumba msanii aliyesainiwa. Ama Next Level inasimamia kazi za msanii? Tuache kulaumu, tuache kutumia miemko.
Bwana Haja, pia kumekuwa na mjadala, watu wanasema kwamba Diamond ndo kaichonga hii njia na anaigwa kila eneo. Tumeona Rayvanny ameanzisha lebo yake, Konde ameanzisha lebo yake, japokuwa lebo yake nayo ndio iko hivyo. Alikiba pia lebo yake baada ya Diamond kuanzisha. Lakini kwenye hili kila ukisoma comment nyingi, kila mtu anampa sifa nyingi Diamond Platnumz. Diamond aheshimiwe pamoja na Dudu Baya, wanasema Diamond na Dudu Baya waheshimiwe kwa sababu Dudu Baya ni mtu ambaye anatoa maoni sana juu ya wasanii na lebo hizi. Lakini Diamond yeye ameweza kumaintain na wasanii wake wanaotoka pale wanafanya poa sana. Ni kweli inawezekana Rayvanny alianzisha lebo kwa miemko, lebo ya Next Level kwa kumuiga Mondi?
Wasanii wengi walifuata upepo, walifuata upepo wa kuanzisha record label. Shout out kwa Diamond Platnumz by the way. Obvious kwenye swala la record label anabaki kuwa icon, mfano. Sio tu record label, mambo mengi, sio? Diamond. Sallam SK kwenye interview yake moja alisema Diamond hakuanzisha record label, alianzisha NGO ya Wasafi ya kusaidia watu, Kusaidia wasanii, na ndo record label ambayo kama sio ya pili ya tatu Afrika kwa consistency ya kutoa wasanii wakubwa na wanaoleta matokeo.
Watu.
Diamond kamtoa Harmonize, kamtoa Rayvanny, kamtoa Mbosso, Zuchu, Divoice, Lava Lava.
Lava Lava.
Kwenye biashara yote kuna kufeli na kufaulu. Haiwezekani kila msanii anafanya vizuri. Record label zote kubwa duniani ziko hivyo, lakini asilimia kubwa Diamond ameweza. Kwa nini? Diamond alitia pesa, na ukisikiliza interview zake nyingi, Diamond sio muoga kuweka pesa,
Ndio, ndio,
na muziki wa sasa hivi unataka hela.
ndio.
Lawama zangu kwa Mac Voice na Rayvanny ni yeye kutosoma mkataba ama kuufuata mkataba unataka nini. Lakini tena hizi record label wakati zinaanzishwa, mimi ndo mtu wa kwanza niliwahi kusema kwamba Kings ilikuja baada ya kuona Diamond amefanikiwa. Yaani Alikiba alianzisha record label baada ya kumuona Diamond
Fanikiwa.
Harmonize anatoka WCB kachukua watu saba. Basi ulikuja tukazungumza, nikakwambia Harmonize afiki sehemu yoyote na ile record label na hao watu.
Kwa mpigo. Eh.
Akaja Next Level ya Rayvanny, anataka kuonesha kwamba na sisi tunaweza bila strategies huwezi kufanikiwa, na ndio maana Diamond bado anaendelea kuchukua point 3, wanampa wenyewe. Muziki ni pesa. Ugomvi wa Rayvanny na Mac Voice inaonekana kuna swala la pesa ndani yake, japo tabia zingine huku nyuma sisi hatuzijui, labda uvivu wa msanii, jamaa kaona kwa nini wekeze hela yangu, kabwaga, sio kama umeelewa? Lakini ni lazima uwe na mzigo, na ili msanii afanye vizuri kwenye sokoni, mtengenezee mazingira ya kurelax, flexibility. Unajua msanii mfano ukishamtambulisha tu anakuwa star. Sasa mastaa wana lifestyle yao, na hiyo Rayvanny pia imfikie, ajue hata msanii mpya namuona anamtambulisha. Ukishakuwa star huwezi kupanda daladala, kupanda vibajaji, sijui nguo unatakiwa kubadilisha, ukionekana smart unanukia. Vyote ni pesa. Tia kwanza mzigo, baada ya hapo sasa ndo uanze kusubiri pesa yako irudi. Ndicho ambacho Diamond amefanya. Lava Lava anatoka, sijui Harmonize anatoka, sijui Mbosso anatoka, wanatolewa. Kaka Simba alitia mzigo wa maana. Mimi nakumbuka Lava Lava anatambulishwa, anapewa hali ya takola nyani kipindiko la moto jeupe kama sijakosea, anapigwa nyumba. Ndio msanii napaswa aishi hivyo. Kwa hiyo kuna time ushauri wangu wasanii wachanga wasipagawe na record label, wafuatilie mikataba vizuri kabla hawajasaini, wajue wananufaika vipi. Lakini vile vile hawa ambao wanaanzisha record label wahakikishe wanatengeneza mazingira mazuri ya wasanii wao kuwa flexible, wasiwasababishie stress. Kuna siku nilishauri BASATA ifanye uchunguzi hizi record label, waangalie ipi inakidhi vigezo. Bro, kama kuna zingine hazideserve futa. Hapa kati zilikuja record label nyingi za kina nani, sijui Joh Makini akatakuja na record label nani, vitu kibao wana qualify. Kuqualify kwa nini? Kwenye pesa za kuendesha record label plus mikataba. Mikataba isiwe tu sehemu ya makampuni ya record label peke yake inaangalia, hapana, ipitiwe kiutaratibu kisheria, kama mziki ni biashara rasmi. Diamond ataendelea kuwaburuza tena kama utaratibu wenu wa kuendesha record label ni huu. Anatokea bosi tajiri fulani ana hela, hebu njoo bwana, mnaanzisha tajiri, kila akitia mzigo pesa haipo, anakimbia. Ndo Salamu. Salamu alisema Diamond ameanzisha NGOs, sisi tunapata faida ndogo. Mimi nimeamua hata niachane nayo record label yenyewe. Kwa wasanii wengi ama record label nyingi, ieleweke hivi, record label zote Tanzania zilianzishwa kwa nia ya kushindana na WCB. Tena sio tusiweke kushindana, kuikomoa WCB, kumkomoa Diamond. Diamond ni mfanyabiashara, Strategically unapaswa uwe na akili nyingi sana umfikie, bila hivyo unafilisika, unaumbuka, unatia aibu.
Rayvanny amemtambulisha msanii, inawezekana alikuwa anasubiria tu muda alipuke na mwenyewe amtambulishe msanii. Nimepitia baadhi ya comment, wapo ambao wanaosema
Kwanza sio muda sahihi. Kakosea Vanny Boy.
Kakosea.
Kakosea.
Inawezekana amepita na upepo.
Kaka, upepo sio lazima utumie upepo kufanya kitu.
Ndio.
Hili jambo ni kubwa, unajua kumtambulisha msanii wewe.
Ndio.
Upepo pia kwenye game una uwezo wa kuutengeneza. Wanashindwa wapi? Mbona vitu vidogo? Waje basi kwa upupu niwape mipango. Kesho tu una trend hapa na unatengeneza jambo kubwa. Haukuwa wakati sahihi kwa sababu tayari sasa hivi kwanza mzani umemwelemea Rayvanny. Watu wengi wanamuona Rayvanny kazingua. Ni haja tu mimi ndo nakuja na logic ya kitaaluma na akili yangu kubwa, nawaambia hapana, msimlaumu Rayvanny, mlaumu msanii ambaye ameingia kwenye makubaliano ambayo yeye pia hajui. Sasa hivi Watanzania wanamuona Rayvanny nyoka. Support ambayo ataipata sasa hivi Rayvanny sio kubwa kama ambavyo pengine angeipata mwezi uliopita. Kaka, soma comment. Mimi nazungumza naongea logic kuhusu Rayvanny na kumwambia dogo amezingua Mac Voice. Mimi nimetukana matusi zaidi ya 100, comment 100 matusi tu ya nguoni na utupu. Ndio ujue watu wamemtapika. Kwa hiyo haukuwa wakati sahihi kwa sababu publicity yake haijaja vizuri na yeye anahitaji support ya watu. Kwa alipaswa asubiri pengine ama aje atoe ufafanuzi kuhusu yanayoendelea, watu wamuelewe. Unless otherwise asubiri upepo uishe atoe ngoma. Lakini vile vile tupo low season, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wanaanza kuchanganya baadaye, labda kwa sababu wanaona huko mbele mambo yatakuwa vurugu zitakuwa nyingi. Lakini unapaswa kumwamini msanii wako, mweke kwenye competition. Yeah.
Harmonize pia katika wakati ambao wengi hatukutarajia kumwona Harmonize anaachia video. Tupo kwenye Kwaresma, tupo kwenye Ramadhan, wengi wao wamejitenga na hivyo vitu vya kutazama music videos na nini na nini, lakini Harmonize ameachia video ya leo akimshirikisha Mushede Demboso Khan. Naye pia tunaweza kusema kwamba amekurupuka, tukizingatia pia kuna vita ambayo imetake mitandao sasa hivi Iran huko Israel, Marekani, na tunamuona Rayvanny pia juzi hapa anaongelewa. So Harmonize yeye ameachia video vipi hapo bwana Dr.
Harmonize mzee, akili kubwa sana niliandika. Bro, akili kubwa sana.
Ya Harmonize.
Kubwa sana. Hizi project kuanzia hii project yake hizi tatu alizozitoa. Amecheza smart sana. Leo imetoka biggest song, ngoma kubwa mno.
Ndio.
Miongoni mwa ngoma kubwa za Harmonize ni pamoja na Leo, sio?
Ndio.
Leo imetoka, amekaa mpaka Ramadhani inaingia hajatoa video. Kaja kutoa chupa sasa hivi. Watu wanaijua leo na ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye visualizer tu milioni 8 plus kwenye mtandao wa YouTube, watu wanaangalia. Kuisubirisha video kwa muda mrefu kwenye ngoma kali, technique ya kibiashara. Kama Harmonize angetoa video mwezi mmoja nyuma, unadhani ile officializer, I mean ile lyrics video visualizer ingepata views wale wa milioni 8?
Visualize.
Na zile ni pesa, unajua. Hiyo tunaongelea tu YouTube, achana na kwenye sijui streaming platform zingine, kwa sababu ngoma kubwa ameachia kwenye wakati wa Ramadhani. Kaka, watu wanaangalia muziki kaka, tuache hayo mambo.
Viewers wachache, lakini ndani ya masaa 13 hivi nimeangalia ni unaiona 100,000 na ila hatukutarajia kutokana na ukubwa.
Ipe ngoma muda, vitu vingine vinachanganya taratibu tu town. Mimi nachoweza kukuambia ni kwamba huu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Harmonize anajihakikishia kupata engagement kubwa ya watu kwa sababu hapa kati wasanii wakubwa wote wamepoa, wanasubiria Ramadhani ipite.
Ndio.
Huu ndio muda ambao yeye anautumia kupeleka mashine zake mbele. Ramadhani kisha anapinduka na ngoma zingine. Kaweza, mimi nimesema katumia akili kubwa na video kuu kali. Na kuibia siri, ile video hii milioni 70 Director Kenny kashoot na nimetoka kuongea naye.
Ya Harmonize. Milioni 70.
Bilioni 70.